Kama ulikuwa ukitafuta mbinu za kuweza kukufanya wewe kupata mtaji ili kuweza kuanza biashara yako leo hii, basi video hii ni kwa ajili yako. Kuna aina tofauti za mitaji na watu wengi sana wamekuwa wakibase kwenye aina moja tu ya mtaji, mtaji pesa. Leo hii nitakwenda kuonyesha aina tofauti za mtaji na ni mbinu gani ambazo unaweza kutumia kuweza kuipata ili kuweza kuanza biashara yako. Aina ya kwanza ya mtaji ni mtaji maarifa. Watu wengi sana wamekuwa wakidhani kwamba nikipewa pesa tu basi nitaanza biashara na nitafanikiwa. Laiti kama huna maarifa kutokana na biashara ambayo wewe unataka kuifanya, hakuna kitu ambacho utakwenda kukifanya na ukafanikiwa. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uwe nacho cha msingi na cha kuzingatia ni mtaji maarifa. Ni lazima uwe na maarifa katika ile biashara ambayo wewe unakwenda kuifanya au unatarajia kuifanya au ambao unahitaji kupewa pesa ili uende kuweza kuifanya. Ni kwenye kilimo, una maarifa sahihi ambayo inabidi uweze kuyapata uweze kufanikiwa kwenye kilimo. Iwe ni kwenye biashara ya matangazo, iwe ni kwenye biashara ya mtandao, ni biashara yoyote ambayo unahitaji kuifanya, ni lazima uwe na maarifa sahihi ambayo yatakufanya wewe uweze kufanikiwa katika biashara ambayo unakwenda kuifanya. Kwa hiyo mtaji wa kwanza ni mtaji maarifa. Je, unayo maarifa sahihi ambayo yataweza kukufanya uende kufanikiwa katika biashara hiyo? Watu wamekuwa wakiingia kwenye biashara tofauti. Mtu amesikia tu kwamba biashara ya matikiti inalipa, bila kuwa na maarifa sahihi, akipata pesa tu anakwenda huko, anafeli, anapata hasara, alafu anaona kumbe matikiti hayalipi. Alichokosa yeye si kama biashara hailipi, alichokosa yeye ni maarifa sahihi ya kuweza kumfanya yeye aweze kufanikiwa katika biashara hiyo. Na sasa kuna njia tofauti ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kupata maarifa sahihi katika ile biashara ambayo unataka kufanya. Kwanza ni by experience, kujihusisha na watu ambao wanafanya hicho ambacho wewe unafanya. Iwe ni kilimo, basi kukaa karibu na kwa vitendo kuweza kufanya na watu ambao ni wakulima waweze kukuonyesha ni kwa namna gani biashara zinafanyika, ni kwa namna gani biashara ambayo wewe unataka kuifanya inaenda na masoko yake, ili kuweza kufahamu kila kitu. Ni kuweza kujifunza by experience, kwa utendaji, ukiwa karibu na watu ambao wanaweza kuguide. Unaweza kujifunza kwa kupitia vitabu, kusoma, kuangalia videos YouTube na kupitia njia nyingine tofauti zaidi katika kusoma. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakiona leo hii duniani, biashara yoyote unaona kuna watu walikaa chini na kuweza kuandika maarifa ya msingi kuhusiana na hicho kitu. Ni wewe tu kutafuta kitabu sahihi ambacho kinaweza kukuonyesha kwa kile kitu ambacho unataka kukifanya. Mtaji wa pili ambao wewe unahitaji zaidi ya pesa ni rasilimali watu, mtaji watu. Je, una watu ambao wana imani na wewe, watu ambao wanakufollow, watu ambao leo hii ukisema unafanya jambo fulani wataamua kusimama na wewe na kukusupport. Unapoamua kufanya, iwe ni kilimo, iwe ni biashara, iwe ni biashara ya aina yoyote, ni lazima utahitaji watu. Hakuna kitu ambacho unakifanya kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kila unachoamua kukifanya, unakifanya kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo ili uweze kuanza vizuri, uweze kukubalika na kuipeleka biashara yako sehemu nzuri, ni lazima uanze na watu ambao wamekuzunguka, watu ambao wanakuamini, watu ambao wanakujua. Je, unao watu ambao watakuwa tayari kununua bidhaa yako, watu ambao watakuwa tayari kukusupport wewe? Inawezekana usiwe na mtaji, lakini unao watu sahihi ambao wanaweza kukusupply wewe na vitu muhimu zaidi ambavyo unahitaji katika biashara yako. Kwa hiyo cha pili baada ya kuwa na maarifa sahihi ni kuwa na watu sahihi ambao wanaweza kukusupport wewe ili kuweza kufika lile lengo ambalo wewe unahitaji kuweza kufika. Unachoweza kufanya leo hii, angalia connections ambazo unazo, watu ambao unafahamiana nao. Je, ni kitu gani ambacho wanaweza kukupa wewe ili uweze kuifanya biashara ambayo unataka kuifanya? Aina ya tatu ya mtaji ni mtaji wa rasilimali, vifaa. Unapoamua kufanya biashara, iwe ni kazi yoyote ambayo unataka kufanya, ni lazima kuna vifaa ambavyo huwa vinahusika katika production, katika uzalishaji, katika jambo hilo. Je, vifaa hivyo unavyo? Kabla kwanza ya kuanza kufikiria kuwa na pesa, inawezekana ukaifikiria pesa ikawa ni kubwa zaidi, kumbe kuna baadhi ya vitu unavyo ndani, vipo ambavyo unaweza kuanza navyo na kuweza kuvitumia ili kuweza kupunguza gharama ambazo ulikuwa unazifikiria ni kubwa sana kama pesa katika kuanza kwako. Aina ya nne ya mtaji ambayo watu wengi sana huwa ndo wanaiangalia na watu wanahisi ndio mtaji, ni mtaji fedha. Kwa hiyo ni kweli unaweza ukawa na vifaa, unaweza ukawa na maarifa na unaweza ukawa na watu, lakini ukikosa pesa inaweza ikakulimit wewe kuanza kufanya na baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unahitaji pesa ili uweze kuifanya. Kwa sasa watu wanajiuliza kama mimi sina pesa. Mtu anamuuliza kwa nini ufanye biashara, anasema sina mtaji. Kwa hiyo watu huwa wanamaanisha kwamba mtaji pesa, pesa ndio wanakuwa wamekosa. Kwa hiyo ni mbinu gani ambazo unaweza kutumia ili uweze kuipata pesa ambayo inaweza kukufanya wewe kuanza kufanya biashara? Njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia wewe kuweza kupata mtaji pesa ni saving. Wewe mwenyewe kuanza kusave taratibu. Tumekuwa hatuna tabia ya kusave, kwa hiyo tunadhani kwamba eti kwa sababu biashara fulani inahitaji milioni 10 basi inabidi niipate milioni 10 pup ije mikononi mwangu niweze No, inabidi uanze kutengeneza discipline, nidhamu ya utunzaji wa pesa. Kwa hiyo inabidi uanze kuanza kufanya saving wewe mwenyewe, punguza baadhi ya matumizi ambayo sio ya lazima, then ile gharama unakuwa unaisave taratibu. Kwa hiyo unasema kwamba biashara yangu inahitaji milioni 1, inahitaji 500,000, inahitaji milioni 10. Kila siku nitakuwa na save 10,000, nitakuwa na save 5,000, 3,000, 2,000, 1,000 kulingana na kipato chako. Unaona itakuchukua muda gani wewe kuweza kufikia lengo lako. Anza tengeneza hiyo nidhamu ya kuanza kusave. Usifikirie kwamba eti pesa itakuja tu itadondoka mikononi mwako. No, ni lazima uanze kufikiria ni njia gani ambayo unaweza kuitumia. Na njia ya kwanza ni kwa kusave. Punguza gharama ambazo sio za msingi ili uweze kutunza kile kiasi cha pesa. Njia ya pili ambayo unaweza kuitumia wewe kuweza kupata pesa ni kuuza baadhi ya vitu ambavyo unavyo ambavyo huna mahitaji navyo tena. Tumekuwa kwenye store, kuna vitu vingi sana vimekaa, tumeviweka store, tumevirundika, hatuvitumii. Vipo huko tu, vinalea panya, vinalea nyoka. Kuna vitu ambavyo leo hii kuna watu wanahitaji navyo, uko ndani navyo na wewe huvihitaji tena. Fikiria namna ya kuweza kuviuza ili kuweza kupata pesa ya kuweza kufanya kile kitu ambacho unaweza kukifanya. Mtu anakuta ana viatu zaidi ya pea 10, pea 20 zipo ndani. Alafu kila siku anakuwa anavaa pea 3 au 4 tu siku zote. Kwa zile nyingine ambazo hazihitaji zipo ndani zinafanya nini? Unaweza kuzitumia hizo kwa ajili ya kupata mbadala, kuweza kutengeneza pesa, kuweza kuifanya biashara ambayo wewe unataka. Inawezekana kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya mwanzo, lakini sasa hivi ukifanyi tena, unataka kufanya kitu kingine. Lakini vile vifaa ambavyo ulikuwa unavitumia mwanzo mpaka leo hii unavyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuviuza vile ili kuweza kupata fund, kuweza kupata pesa ya kuweza kufanya kitu ambacho unataka kukifanya sasa hivi. Njia ya tatu ambayo unaweza kuitumia kuweza kupata mtaji pesa ni kuingia ushirika na watu ambao wana pesa. Inawezekana wewe unalo wazo, unayo maarifa sahihi, una baadhi ya vifaa ambavyo unahitaji kufanya biashara fulani, lakini huna pesa. Lakini kuna mtu ambaye hana wazo, mtu ambaye hana maarifa na mtu ambaye hana vifaa, lakini yupo na pesa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia ushirika naye, kuweza kukaa pamoja na kukubaliana kwamba tutakuwa tunagawana asilimia fulani ya faida kuweza kufanya jambo hilo. Watu wengi sana ambao leo hii wanaamua kuwa wajasiriamali wanahisi kwamba eti wakisimama peke yao basi watafanya wao kila kitu ili tu waweze kupata credit 100% wao. Hapana, hatukui hivyo. Na hivyo huwezi kujenga empire ukiwa peke yako. Inabidi uwe na watu ambao wanaweza kukusupport na kukupush wewe. Kwa hiyo kwa sababu unaona kabisa kwamba shida yako ni pesa, basi tafuta mtu ambaye ana pesa. Wewe unalo wazo, unayo maarifa na unavyo vitu vingine ambavyo wewe unavyo. Kaa naye, mwambie nina hiki, nina hiki, nina hiki. Wewe unayo pesa, tuweze tukakaa pamoja kuweza kufanya biashara pamoja. Njia ya nne ambayo unaweza kuitumia kuweza kupata mtaji pesa ni kukopa. Unaona kabisa una shida na kuna kiasi fulani ambacho unahitaji ambacho ukikipata basi kwa ile wazo lako, maarifa ulionayo na experience ambayo unayo, unahisi kabisa kwamba biashara yako itatiki na utaweza kutengeneza faida. Unaweza kuwatafuta watu, kuweza kuyafikia mabenki ili kuweza kuonyesha nia yako ili wao waweze kukusponsor na waweze kukupa mkopo katika biashara yako. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na business plan nzuri ili kuweza kuonyesha kabisa projection ya biashara yako kule itakapokwenda kuelekea, ili mtu unaenda kumfuata ili aweze kukopesha, aweze kukuamini na ili aweze kukupa pesa ili wewe uweze kuanza kufanya biashara yako. Njia ya tano ambayo unaweza kuitumia kuweza kupata pesa ya biashara yako ni kuomba msaada. Watu tunakuwa na matatizo, tunakaa kimya. Inawezekana kuna watu ambao wapo tayari kusaidia watu wengine ambao wana mawazo chanya, ambao wanataka kubadilisha mtazamo na kuweza kujiongeza kwenda sehemu nyingine. Omba msaada, onyesha nia, fikia watu na kuweza kuonyesha kabisa ni kitu gani ambacho unataka kufanya ili waweze kukusaidia. Fikia wawe ni ndugu, wawe ni majamaa, ni marafiki ambao unahisi wana uwezo, wawe ni watu ambao ni majirani, watu wa karibu ambao unahisi wanakuamini, watu ambao unahisi wanaweza kukusaidia wewe, au watu ambao unahisi wanazo pesa wanaweza kukusaidia. Wafikie, waonyeshe nia yako, waonyeshe plan, waonyeshe ni jinsi gani ambavyo wewe unaweza kufanya na kile kiasi ambacho wewe unataka kuwaomba, waweze kukusaidia. Na imani kama ni mtu ambaye mwenye mawazo chanya, mtu ambaye plan yako ipo vizuri, mtu unayeaminika, mtu mwenye tabia nzuri, mtu ambaye anaweza kukusaidia, hawezi kuacha kukusaidia kwa chochote kile. Kosa ambalo watu wengi wanalifanya ni kwamba anamfikia mtu mmoja, mtu huyo akikataa basi yeye anazima. Fikia watu tofauti tofauti. Endapo biashara yako inahitaji mtaji wa milioni 1, usimfikie mtu moja kwa moja na kumwomba mtaji wa milioni 1. La hasha. Mfikie huyo mtu, muombe 200,000, 100,000. Fikia mtu mwingine, muombe 200,000, 100,000. Fikia mtu mwingine, fikia watu tofauti zaidi ambao unahisi kiasi kidogo wanaweza kukitoa. Ni rahisi sana mtu kukusaidia wewe 100,000 kuliko kukusaidia wewe milioni 1. Unachotakiwa kufanya ni kuwa na akili nzuri ya kuweza kuwatumia hawa watu ili kuweza kunufaika na kuweza kupata mtaji wa biashara yako.